Mimi naitwa Michael Mokoro kutoka wilaya Longido, ukanda wa Ketumbeine, kata ya Nondoto. Sisi ni watabiri wa hali ya hewa, tunatabiri kijadi kwamba shirika letu la IPI, Ilkisongo Pastoralist Initiative, muda mrefu tulikuwa tukifanya miradi mingi ambazo ni za climate change, ikiwepo miradi ya maji vijijini, lakini pia tukitabiri hali ya hewa kupitia utabiri wa jadi. Kuna kipindi tunajua kabisa mwezi fulani ni mwezi wa mvua, kuna miezi ya kiangazi ambazo tunazijua, na zile miezi ya kiangazi zikianza kuvuma sana, kuna baadhi ya miti ambazo zinaanza kutoa maua, ikiwepo mti mmoja unaitwa loponi yenye maua manjano, miti mingine, mimea mingine midogo midogo, zile ambazo zinaashiria mvua zote tunaweza kuzitabiri kwa kutumia utabiri wa jadi. Pia tunatabiri mvua kwa kupitia nyota. Kuna nyota za nyingine ambazo zinapanda saa 11 asubuhi ambazo na zenyewe zinatabiri mvua ya jadi. Kuna nyota zingine ambazo ziko upande wa magharibi, upande huu wa jua kutua, ambazo tunaita ngakwa. Hizo nyota pia zinatabiri mvua. Pia kuna muonekaniko wa mbalamwezi kukaa kwa upande wa kushoto au kwa upande wa kulia. Tunajua upande wa kushoto haina mvua, lakini kikaa upande wa kulia kuna mvua. Na msukumo wa nyota kushuka chini, zile nyota zinaitwa ngakwa, inapandisha mbalamwezi na kuanza kukaa vizuri upande wa kulia, na tunaashiria kabisa kwamba mvua zinanyesha. Pia mifugo yetu kama ng'ombe, ng'ombe wanatabiri mvua. Siku mvua inanyesha, ng'ombe akiona dalili ya mvua wanaanza kupiga kelele na kunyanyua pua juu kama wananusa maji na kuanza kupiga kelele. Sisi tunaashiria kwamba wanafanya maombi ya kuomba mvua, na kweli mvua inanyesha. Lingine, kuna matambiko ya mila kama kuchinja kondoo na kuchoma ile nyama yote ya kondoo na ngozi yake. Sasa ile na kufanya maombi kwa kina mama, kwa kina baba, na mvua inakuwa happen, inanyesha mvua, maana Mungu yeye anasikiliza pande zote. Kwa hiyo sisi ni watabiri wa mambo ya hali ya hewa kupitia utabiri wa jadi. Mamlaka ya hali ya hewa wao wanatabiri kisayansi, kitu ambacho na sisi kama indigenous people hatuwezi kutabiri kisayansi. Kwa hiyo, lakini pia ukichukua ule utabiri wa kisayansi inafanana na utabiri wa kijadi, na sio kwa makabila yetu tu ya Kimasai. Kuna makabila mengine ambazo wanatabiri kama sisi, japokuwa hatujuani, lakini tukikutana kwenye mikutano za TMA karibia utabiri wao ni sawa na wa kwetu. Kwa hiyo utabiri wa TMA wa serikali ni utabiri zaidi ya kijadi, yani utabiri zaidi wa kisayansi, lakini karibia baadhi ya vitu vina related. Kuna vitu ambavyo baadaye vinaenda kugongana kama zinafanana. Kama nilisikia sana mkitaja mambo ya maziwa makubwa, India Ocean nini na nini. Sisi indigenous people hatuwezi kutabiri hali ya hewa au hali ya mvua kupitia bahari, hatuwezi. Tunatabiri tu kupitia vitu vingine ambavyo tunajua kama nilivyosema, ng'ombe, mimea, nyota, mbalamwezi na ndege. Ndege pia wanatabiri mvua, lakini sio wote. Tunaye ndege mmoja mtabiri mvua anaitwa Urkurududu. Urkurududu ni ndege moja ambayo saa 11 anaamka analia kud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 u na anainamisha kichwa akilia hivyo. Kuna saa kawaida anafoka kama ndege wa kawaida, lakini saa kutabiri mvua kuna kelele yake ya kutabiri mvua. Na sisi tukisikia tunasema aha, kumbe mvua imekaribia, maana ndio sababu huyu ndege analia hivyo. Kwa hiyo kuna ndege, kuna ng'ombe, na baadhi ya wanyama wengine ambayo saa nyingine wakisikia kama mvua imekaribia wanaweza kawa na milio fulani, kama mbuzi, na wenyewe wanakusanyika wanapiga kelele. Kondoo hawawezi kutabiri mvua wala punda, lakini mbuzi, ng'ombe na ndege ndio watabiri mvua ndani katika wanyama ambao tunawafahamu. Kuna baadhi ya mimea ndogo ndogo ambazo sio zile miti mikubwa ambazo zilikuwa zinatabiri mvua. Zile miche zimekufa kutokana na kwamba hali ya hewa imekuwa mbaya sana.
Kwa sababu hakuna mvua kwa muda mrefu na zile mimea zimepotea kabisa, na zile mimea kuota mpaka tena zipate mvua at least miezi miwili. Kwa hiyo ni baadhi ya mimea kupotea ndio imesababisha hilo kutopata utabiri kwa sasa. TMA waendelee kushirikiana na watabiri wakubwa, international watabiri, watabiri local, pamoja na watabiri wadogo wadogo kama sisi mashirika yasiyo ya kiserikali, pamoja na wananchi ambao wanaweza kujua njia nyingi za utabiri na kupeana taarifa.